Karibu tusikilizane. Akasogea zaidi. Na yeye alipokuja akakaa kule. Sasa mimi nimekaa huku. Mimi nikaona mbona tuko mbali, kuna kitu kingine hapa. Kwa hiyo nikasogea ili mwenzangu tuwe karibu tusikilizane. Akasogea zaidi. Sasa chini ya hapa kuna ngazi. Sasa anazidi kusogea, nikamwambia angalia utadondoka. Kuna nini? Hakuna shida. Nikamwambia nipe basi matokeo yangu. Akaniambia mkuu, kwani huyu ana sauti ndogo na mimi namuigiliza. Kwani siku ile ulipotaka kupima ulikuwa umejisikiaje? Nikamwambia kwani siku ile inarudi? Wewe niambie matokeo yangu yakoje? Sasa mkuu, nikamwambia hapana, yako positive. Na mimi ninaamini kwamba kwa sababu ya hiyo tabia ya kutumia hayo maji kila wakati, kipindi kile niko kazini nilikuwa siwezi kunywa ya kutosha kuvimaliza kwenye mwili. Lakini nilipopewa siku za kupumzika na nikapewa majibu nikaambiwa unayo, sasa ninakunywa kila saa kila saa kila saa, alafu unatoa unatumia tena unakwenda hivyo hivyo. Kwa kweli ni siku moja ya pili unajisikia.
Na mimi nawaomba Watanzania tuendelee kumuomba Mungu na Mungu atatusaidia kutupitisha katika changamoto hizi.
Tumia vitu vya asili, vyakula, matunda, vitunguu saumu na vitunguu maji, tangawizi, mitishamba iliyothibitika. Usimdhihaki Mungu, maarifa yanatoka kwake.
Lete chai, lete ije. Tulikuwa tuna hamu ya masherehe hapa, yalizuiliwa yote haya, imejitokeza hii ya shukrani. Tunashukuru kwa kila kitu, na kama Bwana aishivyo, kama kuna kuku zitajua mimi ni nani. Na uzuri wake nimekaa upande ule wa waheshimiwa, na hakika pale nilipokaa dada Tina sio mzuri sana kwenye mambo ya kuku. Nitaonyesha uwezo mkiweka kwenye sahani. Okay, acha tupige songi moja. Mtumishi wa Mungu. Mtumishi wa Mungu, hebu tuwekee songi lolote hapa. Hizo zote maana leo tutaziimba. So yoyote ambayo inawezekana hapo manane kuimba. Acha tuimbe. Chiki chiki chiki. Ipi? Haleluya. Kama unaweza kupiga na kakofi kamoja juu namna hii, maana wane namna hiyo unapiga, twende. Alafu kama kuna mama ana kigelegele anakipiga kwa Yesu. Twende. Sijasikia vigelegele kwa Yesu. Twende. Sioni watu wakitikisika kidogo pale walipo bwana wane. Hey!
Twende. Nikitaka kuimba nitamuimbia Yesu, nikitaka kusifu nitamsifu Yesu, nikitaka kucheza nitacheza kwa Yesu, nikitaka kuringa nitaringa kwa Yesu. Hapo ndipo moyo wangu
Unatulia tulia,
hapo ndipo moyo wangu, hapo ndipo moyo wangu.
unatulia tulia, unatulia.
Pepo, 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 pepo la uvivu, la magonjwa, pepo la uchawi, la majini, pepo la umbea, we danga, wewe baba, wewe mama, wewe kaka, wewe dada, pepo la uzinzi. Hapa tucheze na mama, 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 mama. Pepo la kununa, mama hapa twende mama. La umbea. Twende, twende. Nisikie vigelegele kwa Yesu. Hey, wote tunacheza namna hii, wote twende hivi, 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 hivi. Hey, hey. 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 Wote namna hii. Kuna mapepo yanajifanya majanja, lakini tumeyajua na leo
Utajiri wake kwa kipimo cha kujaa, kusukwasukwa hata kumwagika. Atanipa mahitaji yangu kwa kadri ya utajiri wake, kwa kipimo cha kujaa, kusukwasukwa hata kumwagika. Bwana atanibariki kwa kadri ya utajiri wake, kwa kipimo cha kujaa, kusukwasukwa hata kumwagika. Atanipa mahitaji yangu kwa kadri ya utajiri wake. Siku ikipita, mwezi na mwaka unakwisha, mimi kwangu ni muujiza tu. Hey Yesu, hey Yesu, Bwana wangu we, kwangu ni muujiza. Mimi ni muujiza, maisha yangu ni muujiza. Hey Bwana, we kwangu ni